Dr. Isaac, salama, habari ya kwako?
Habari ya saizi? Salama kabisa, za kwako?
Nzuri. Sa Dr. Isaac Maro, kuna trainer ambaye anatunisha misuli, anafundisha watu kutunisha misuli, anaitwa Loveness Tarimo.
Niambie.
I think unamfahamu.
Namfahamu.
Sasa Loveness ameshare ujumbe wenye furaha kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba ni mjamzito. Ninachoshangaa watu wanamuaccuse kwamba hawezi kuwa mjamzito kwa sababu anatunisha misuli. Niambie dokta, hivi ambavyo Loveness watu wanamkataa kama yeye si mjamzito, wanawake ambao wanaotunisha misuli hawawezi kushika ujauzito?
No, wanaweza, kwani kinachopelekea mtu aweze kushika ujauzito ni kuwa na misuli au kutokuwa na misuli, au ni swala la kuwa wewe ni mwanamke, kwa maana ya kwamba una ogani za kike, una uwezo wa kutoa mayai. Kwa kifupi ni kwamba una tezi za kike zinazotoa mayai ambayo yanaweza kurutubishwa. Hivyo ndio vya muhimu. So kama unatunisha misuli ya malaa, hiyo ni kitu kingine kabisa, hakihusiani chochote na uwezo wa kubeba ujauzito wa malaa.
Okay, utunishaji wake wa misuli mpaka kifua kile cha kike kimepotea. Sasa huu ujauzito ambao ulioupata ataweza vipi kumnyonyesha mtoto wake na kifua cha kike hana, matiti kwishne hii?
Uzuri ni kwamba kwa namna Mungu alivyotuumba, kwa vile amepata ujauzito, kifua kitavimba tu, lazima matiti yatatokea, kwa sababu ndio sosi ya chakula kwa mtoto.
Mhm.
Yaani kuanzia sasa, kama ndo amesema amepata ujauzito, maanake ni kwamba kuna mabadiliko mengi sana yatatokea katika mwili wake, ikiwemo matiti kuwa makubwa na tayari kuwa yanazalisha maziwa tayari kwa ajili ya kumpatia mtoto atakapozaliwa.
Kwa hiyo ataanza kuchomoza slow slow.
Hiyo si miezi bwana, kwani ujauzito si unachukua muda?
Na kama akiwa anawadanganya watu utajulikana kwa kupitia matiti
Ingawa sasa hata hiyo bado pia sio sababu ya kusema kwamba wanawadanganya ama la, kwa sababu kuna wengine wanaweza kaa na matiti madogo pia still, lakini sio kwamba hayana maziwa yakawa bado yana maziwa. Wapo wengi, na mtoto atakapozaliwa akianza kunyonya, kama atakuwa ananyonya sana, ndio hapo sasa matiti ataanza kuwa kama ni kuongezeka kwa kujaa zaidi, maanake ni kwamba inategemea na mtoto atakavyokuwa anashurutisha hayo maziwa yawe yanatoka.
makubwa. Kwa nini watu wanasema kwamba matrainer ambao wanaotunisha misuli hawawezi kupata ujauzito kwa haraka?
Sijui, nadhani ni dhana tu potofu, ni dhana ambayo si sahihi, na ndio watu ambao labda wameibeba, ila haina ukweli wowote.